Lakini ugonjwa huu wa kifua kikuu, Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye maambukizi makubwa duniani. Yaani ukiziweka nchi 30 duniani, Tanzania tumo. Na kwa bahati mbaya kila mwaka, kwa mfano mwaka 2020 Tanzania ilikuwa na wagonjwa 133,000 wa kifua kikuu. Na kati ya hao 133,000 tuliweza kuwagundua wagonjwa 85,600. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna wagonjwa wengi wako ndani ya jamii ambao hatukuweza kuwafikia, na hiyo ni idadi kubwa sana. Na inasemekana katika wagonjwa wa kifua kikuu wanaougua, mgonjwa mmoja ambaye ana kifua kikuu kile cha kutoa wale bakteria, maana kuna kifua kikuu ya mapafu lakini nyingine nje ya mapafu. Katika hao mmoja mgonjwa anaweza akaambukiza watu 10 hadi 20 kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana tunayo kila sababu ya kuhamasisha na kuelimisha jamii kujikinga na kufahamu TB.
Serikali ya awamu ya sita chini ya jembe letu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetumia gharama kubwa sana kutengeneza miti hiyo. Tunakuahidi kuitunza na tutaifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi zangu za shule, hospitali, vijiji, kata, wananchi, mtakaopewa miche hii hakikisheni mnaitunza. Tutaifuatilia, kitunze kidumu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa nafasi na ninamshukuru Mwenyezi Mungu pia. Karibuni sana halmashauri.
Taasisi kwa kushirikiana na hospitali ya Kibong'oto na viongozi wa wilaya na wadau wengine, mwaka huu tumepanga mbio ziwe na zoezi la kupanda miti katika mwezi huu wa Novemba na katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Siha. Waswahili husema mwenye macho haambiwi tazama. Ni kweli kabisa, ukiangalia athari ya mazingira na kwa jinsi ambavyo sasa hivi tunapata tabu, ni dhahiri kwamba tunahitaji kama wananchi tufanye jambo kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Hivyo basi, ili kwenda sambamba na sera ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, taasisi imeamua zoezi hili la upandaji wa miti liwe endelevu. Kwa hiyo Siha Sports Agency iko bega kwa bega katika masuala yote ya mazingira, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi vyanzo vya maji, kuhifadhi miti ambayo ipo, miti asilia, miti ambayo tunapanda leo.
Sisi wote tukawe chachu, na ikiwezekana, nina hakika hapa labda huyo mtu awe ni mpangaji. Hakuna mtu ambaye hana mahali pa kuotesha mti, iwe ni pale ulikozaliwa, iwe ni mahali unakoishi, iwe ni mahali unakoongoza, au ni mahali unakofanya kazi. Hebu sisi wote tulioko hapa tukitoka hapa, kila mtu akaotesha angalau miti 10 katika lile eneo alilotoka, na liwe ni zoezi endelevu, kwa maana kwamba tukianza sasa hivi tukawa tunaotesha miti 10 10, ina maana baada ya miaka 10 tutakuwa tumeotesha miti zaidi ya 100, si ndio jamani? Nina hakika tukiendelea hivyo, Siha itaendelea kubadilika na itaendelea kuwa ya kijani.